Mahakama ya Tanzania katika matumizi ya TEHAMA, jitihada zilianza miaka ya nyuma kidogo, kuanzia miaka ya 90 kulikuwa kuna jitihada kadha wa kadha, lakini miaka hiyo ya nyuma ilikuwa ni manunuzi ya vifaa. Unachukua kifaa unakileta ofisini ukitumia kwa kazi ndogo ndogo. Kwa mfano, kulikuwa kuna matumizi ya typewriter miaka hiyo, kulikuwa kuna unanunua photocopy.
Unajua mkurugenzi, ukisema typewriter wewe unaweza ukafikiri kwamba kila mtu anaelewa. Unaweza ukashangaa 60% ya Watanzania hawaelewi. Typewriter ndio siku hizi kompyuta ya sasa, lakini ilikuwa ni mashine ya kuchapia maandishi, lakini sio kompyuta, unachapa tu kwa nani, kwenye karatasi. Endelea.
Asante sana daktari. Na ulikuwa ukichapa ukitaka kwenda mstari unaofuata lazima
Lazima ulirejeshe.
usogeze na kurejesha kwenye mstari mwingine mpya.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kipindi hicho kompyuta zilikuwa zinachukuliwa kwa ajili ya kuchapa. Kuchapa na inatumiwa na makatibu muhtasi pamoja na maafisa maalum ambao walikuwa wameajiriwa kwa kipindi hicho, walikuwa wanaitwa wachapaji.
Ndio.
Na kuna vyumba maalum vya kufanyia hiyo kazi. Lakini kadri miaka ilivyokuwa inaenda, mahakama iliendelea kuona umuhimu wa kuleta TEHAMA katika kuongeza ufanisi wa utendaji kazi wake. Kati ya mwaka 2009 mpaka 2014 kulikuwa kuna na mageuzi makubwa. Sasa mahakama ni kati ya taasisi ambazo zina watumishi wengi, zaidi ya watumishi 5,000. Sasa ili kuweza kuanzisha kuwachukua watumishi wote hao waingie kwenye wazo la matumizi ya TEHAMA, mahakama ilitengeneza programu kwanza ya mafunzo, kuanza kuwaleta watu kwenye namna ya kutumia mtandao na kufungua barua pepe na kuanza matumizi yale ya kawaida kabisa na matumizi ya kawaida kabisa ya kutumia kompyuta. Kwa hiyo mahakama pia ilinunua kompyuta na kuzisambaza kwenye baadhi ya mahakama, japo kwa uchache kwa kipindi cha miaka hiyo, lakini ilisaidia kuleta mwamko, watu wakaanza kupenda kutumia kompyuta kwa matumizi ya kawaida. Sasa jitihada zikaendelea na baadaye mahakama ikaona kwamba kwa nini tusianze kukua na mfumo angalau wa awali wa kutusaidia kukusanya takwimu. Ikaanzisha, kwa sababu kabla ya kuwa na huo mfumo takwimu zilikuwa zinachukuliwa, lakini zinachukuliwa kwa madodoso na zinawasilishwa kwa njia ya posta, lakini pia na kuletwa kwa mkono. Kwa unaweza ukajikuta takwimu za mwezi huu zinafika mwezi unaofuata au miezi miwili baadaye ndio zinafika makao makuu. Kwa kunakuwa kuna changamoto ya kujua nini kinatokea Mbeya ukiwa huko Dodoma au huko Dar es Salaam. Kunakuwa kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo inachukua muda mrefu sana. Wakati taarifa ya Mbeya inakufikia, unakuja kufanya maamuzi, tayari kule kuna jambo lingine lilishatokea. Kwa mahakama sasa ikasema tuanzishe mfumo mdogo angalau utusaidie kukusanya hizo taarifa. Kwa hiyo ikaanzishwa, kulikuwa kuna mfumo mmoja unaitwa Judiciary Statistical Dashboard System. Toleo la kwanza tunaita JSDS1. Kwa hiyo JSDS1 ikasambazwa, ilikuwa ni web based, yani ambao ni mfumo ambao unaweza ukapatikana tu kupitia kompyuta kwa urahisi na mtandao, lakini seva yake inakuwa iko makao makuu.
Na internet.
Kwa hiyo watu wakaanza kujaza, lakini wanajaza takwimu kwa maana ya namba ya mashauri yaliyosajiliwa leo yanaingizwa labda ya jinai 5.
Hiyo sasa ni kwenye mwaka gani?
Hiyo kuanzia 2013 mpaka 2014 hiyo system ama huo mfumo ukawa umeweza kuanza.
Okay.
Sasa mfumo huo na wenyewe ukaleta chachu sasa kwamba kumbe inawezekana. Kwa takwimu zikaanza kukusanywa kwa lengo sasa la kuweza kuondosha ama kupunguza utegemezi wa madodoso. Kwa watu wakaanza kuwa wanajaza pale, angalau takwimu zinapatikana kwa wakati angalau.
Kwa wakati.
Kwa uhamasishaji ukawa kwamba jazeni, jaza ni wajibu wa kila msimamizi wa kila mahakama kuhakikisha kwamba watu walio chini yake ama watumishi wamejaza. Sasa imeenda hiyo mpaka kufikia 2015. Mahakama ikatengeneza mpango mkakati ambao baadaye ulikuja kuzaliwa mradi wa maboresho ambao ulikuwa supported na World Bank. Kwa kuanzia 2015 pakawa sasa na msukumo.
maalum kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya majengo na TEHAMA. Pakawa na jitihada za makusudi za uanzishwaji ama uboreshaji wa matumizi ya TEHAMA. Sasa hapa kuna tofauti daktari. Mwanzo tunatumia TEHAMA kama vifaa vingine, kama ilivyo peni au karatasi.
Ndio.
Kuanzia 2015 kuja huku tulipo, maamuzi yakafanyika kwamba ni lazima sasa TEHAMA itoke kwenye kuwa kitu cha kawaida kuja kwenye utendaji kazi wa kila siku. Kwenye ule mtiririko wa kazi wa kila siku ambao ni business process, technology iingie pale kuja kuongeza sasa ule ufanisi. Jambo ambalo tulikuwa tunalifanya kwa siku 30, tuwaze namna ambapo tukileta TEHAMA ipunguze huo muda ili kuweza kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wakati.
Kwa wakati
Sasa ili kufanikisha hayo, tulipitia safari ama vituo kadha wa kadha. Kituo cha kwanza ilikuwa ni kwanza kufanya tathmini ya mtiririko wa shughuli zetu na kuandika kwamba ninapofika ofisini asubuhi ninafanya hiki, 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 ikifika jioni nafanya hiki, mwisho wa wiki nafanya hiki, natoa taarifa hizi zinaenda kwa fulani, fulani anafanya jambo hili, mpaka kufikia kwa mlaji wa mwisho kuna hatua hizi. Sasa tukakaa tukatafakari, je, tukiongeza tukileta TEHAMA hapa haitapunguza? Kwa nini tusipunguze hizi hatua? Kama kutoka kituo A kufika kituo B kwa kuna watu watano, kwa nini asikae mtu mmoja akisaidiwa na TEHAMA? Kwa baada ya kufanya hayo mabadiliko, tukaja sasa kuboresha ule mfumo wa kwanza kutoka kwenye kuchukua madodoso, mahakama ikaupanua sasa kwenda kufika kwenye ile michakato ya kila siku. Kwa badala ya kuchukua takwimu leo ni kesi 5 au mashauri matano yamefunguliwa, tukaanza kuchukua sasa zile taarifa za shauri lenyewe, mwenendo na mambo mengine yanayohusiana na shauri hilo. Kwa hivyo taarifa hizi zikaanza kupatikana mubashara. Shauri likifunguliwa Kigoma, wakati huo huo unaweza ukaliona ukiwa mkoa mwingine au ukiwa makao makuu. Kwa maana hiyo ikapanua sasa ama ikaleta urahisi na kuongeza uoni ama visibility kwa viongozi wote, wakuu wa taasisi. Mheshimiwa Jaji Mkuu anaweza kujua nini kinaendelea sasa hivi kwenye mahakama nchi nzima. Kwa mfumo huo tumeendelea nao, tulikuwa tunauboresha siku hadi siku. Na ifahamike kwamba
Huo mfumo mlinunua nje au mlitengeneza wenyewe au ilikuwaje?
ule mfumo wa kwanza GSDS 1 tulitumia mkandarasi wa ndani.
Ndio.
Akaja wakati huo mahakama inaanza hizi jitihada, ilikuwa na watumishi wachache sana wa TEHAMA.
Yeah.
Na kipindi hicho walikuwa wana kwa sababu mahitaji hayakuwa makubwa sana, kwa hiyo kulikuwa kuna uhaba wa wataalamu. Kwa hiyo mahakama ikaona ni vyema tupate mtaalamu aje atujengee. Lakini ile toleo la pili lilifanywa na wataalamu wa ndani. Baada ya mahakama kujifanyia tathmini, ikaona ni vyema tuajiri wataalamu, lakini pia kwa sababu hao wataalamu baada ya kuajiriwa walikaa kwa muda mahakamani, wakawa wameshaelewa mahakama inavyofanya kazi, mahitaji na changamoto zilizopo, ikaona ni vyema itumie wataalamu wake wa ndani. Kwa wataalamu wa ndani ndio waliojenga kuanzia mwanzo ule toleo la pili ambao ndio tunalizungumzia, inaitwa GSDS2 ambao iko mpaka sasa, na tumekuwa tukiiboresha kutokana na mahitaji ya mahakama, lakini pia ya wadau mbalimbali tunaofanya nao kazi. Kwa hiyo huo mfumo ni mfumo mama. Hivi tunavyozungumza ni mfumo ambao ndio mfumo tegemezi, na tumeshafungua madirisha kadhaa kwa baadhi ya wadau wetu ambao tunashirikiana nao. Kwa hiyo kwenye toka hiyo 2015 mpaka tunavyozungumza sasa hivi, mfumo umeshakuwa mkubwa sana, lakini hatujafika mwisho. Kwenye mpango mkakati wetu mpya wa kuanzia
21, 22 hadi 24, 25.
21 mpaka 25
Ndio.
tunakamilisha mfumo mpya Ambao unatatua changamoto zote ambazo tumekuwa tumezikusanya baada ya muda za ndani lakini pia na za nje, hasa kwenye kuhakikisha kwamba tunaifikia mahakama ambayo haitumii karatasi ama paperless court. Sasa pale kwa kuboresha huduma ambayo tunazo sasa hivi tu daktari mwananchi anaweza kufungua shauri kutoka huko aliko bila kuja mahakamani, aidha kupitia wakili ama yeye mwenyewe akaingia kwenye mtandao, anakutana na masharti, vigezo na masharti, anafungua, anachagua mahakama kutokana na hitaji ya shauri lile, na faili lile pale litapokelewa na afisa anayehusika na ataangalia kama limeenda kwenye mahakama husika. Kama sio mahakama husika, atamrejeshea ujumbe.